Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Na wakati huu ningependa basi tuenende kwa pamoja kwa ambayo nilitazama pale kwenye sehemu hii ya Pitapita. Of course nikaanzia katika eneo la Konoin. Konoin iko kule sehemu za Bomet. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi njema hii ama wakati huu popote pale ulipo, sijui ni saa ngapi, waweza nijuza tu pale. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click alama ya kengele, inamaanisha notification bell, itakuwa vema zaidi. Naam. Nianzie katika eneo la katika Pitapita za kwangu, nianzie katika eneo la Konoin kule Bomet. Naam, kule Konoin kuna muumini wa kanisa la hapa alishangiliwa alipoenda kulipa deni la kitambo kwa Mama Pima. Huyu jamaa ni mtu ambaye aliokoka mwaka uliopita. Na huyu ndugu baada ya kuokoka alikuwa mtu anachapa mtindi kweli, alikuwa anachapa hapa, alikuwa anachapa pombe sana. Kwa hiyo basi alipookoka watu wakasema huyu atakaa atarudi tu. Lakini naye baada ya akakaa muda akawa kumbe aliacha deni kwa Mama Pima. Baada ya mwaka mmoja na akafika mahali akapita pale watu wanakunywa, na akafika pale alipoingia akaingia kwenye Mama Pima. Jamaa akasema hey, hey, so and so bingwa umerudi, umerudi. Wanafikiria amerudi kunywa pombe. Akamwambia na hapana, napitia tu. Ndio akaita Mama Pima, hey, mama so and so kuja. Mama akakuja. So anafikiria mama amekuja tayari na chupa na glass, anataka kumpimia ka kitu. Jamaa akasema okay, wakati nilipookoka nilikuwa niko na deni yako ya pesa ngapi? Ilikuwa hivi. Mama akasema kaambia okay sawa, nimekuja tu kulipa deni, sina amani, nahisi kwamba sitaki kukosea, nataka nilipe madeni. Jamaa akalipa deni. Yaani jamaa kama hajaokoka alikuwa mlevi na akaacha deni ya ulevi. Na sasa hivi ameokoka 1 year down the line, amekuja kwa Mama Pima kulipa deni ambalo aliacha 1 year ago. Watu si wangekuwa hivi wote. Yaani unakumbuka deni lako, unaamua acha nilipe nimalizane nalo. Haya, ni hatua nzuri hiyo. Nafikiria dunia ingekuwa nzuri zaidi kama kila mmoja angeamua kuwa na tabia kama hiyo. Naam. Ukitafakari juu ya hayo, nikatoka kule moja kwa moja nikavuka mpaka eneo la Taita Taveta, inaitwa Weruga. Weruga kule Taita Taveta. Kule Weruga kuna mama mmoja hakuamini watoto wake walipomkataa kwa kuwaacha wakiwa wadogo na kurudi wakiwa watu wazima. Naam, inasemekana kwamba mwanadada huyo alimwacha mumewe na watoto wakiwa wa umri wa chini ya miaka 5. Mama akaenda huko akachapa, akaenda akapiga raha, akajipa raha kule. Majuzi aligonjeka, sasa amepona, sasa ka life kamemchapa. Unajua pia miaka imesonga. Sasa akarudi kwa mzee wake, na huyu ni mzee ambaye aliacha na watoto wako chini ya 5 years. Na mama akatoka akaenda. Mzee akajaribu kuongea na yeye warudiane, akajaribu, mama akakataa. Mama akaenda akaanza kuishi huko Voi mjini, akaanza kula raha huko, kuponda raha huko. Akafika majuzi aligonjeka, baada ya gonjeka sasa anarecuperate, ameanza kupoa, amepona, ametulia, lakini basi ndiye amerudi kwake, anataka warudiane. Aliporudi kwa mzee, imagine sasa watoto wako wamemaliza shule, wako vyuoni, wameenda mpaka chuoni, wako university. Ndio anakuja nyumbani, watu wako na ID sasa. Anakuja nyumbani anasema turudiane. Watoto wameambia baba yao, tuone huyo mama hapa. Wamekataa kata kata. Lakini ni mama yao. Lakini wamekataa, wameambia dadi yao acha. Hata kama ni mama yetu tumuoneange huko penye yako, lakini asirudi nyumbani. Haya, wamekataa. Sasa akiwa ni wewe huyu mzee, what will you do? Utafanya? Utawasaidiaje? Ni watu wako. Haya. Tafakari zaidi, ni watu wako, utadu. Na nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Yatta. Yatta iko kule Mayakos, watu Mayakos mpo, ambapo mwanadada mmoja wa hapa alikatiza uhusiano wake na mpenziwe kwa kumnyima uhuru wa kutangamana na watu. Wewe umefika mahali mnachumbiana na mtu, alafu huyo mtu hutaki kabisa aongee na watu. Unataka kufanya zero grazing. Dada huyu akaangalia akasema, kama hatujaoana tunafanya hivi, tukioana je? Akafika mahali akamwambia, we, hii mambo ya insecure kwako mimi sitaki. Kanyaga kubwa, akakanyaga kubwa kubwa akamwacha. Sasa huyu mwanaume sasa kila what I feared most happened to me. Hivyo ndio maandiko anasema. So huyu jamaa ilimtokea yale aliogopa. Aliogopa atapoteza mwanadada. Finally ameenda. Wacha uoga mingi. Huwezi chunga mtu mzima. Ni mtu mzima na meno yake bana, wacha za ovyo. Haya, amini Mungu, muombee na ufanye shughuli za kwako. Haya, nikielekea kumalizia nikafika eneo la Njoro Nakuru. Njoro Nakuru kuna mzee mmoja wa hapa alimchemkia mwanawe alipodinda kuoa mwanadada Ambaye basi ni daktari aliyekuwa jirani yao. Mzee alitaka huyu jamaa aoe kwa sababu ni jirani. Habari zinasema kuwa Buda alikuwa amemfanyia mwanawe kikao na kumtaka kuoa binti yao baada ya kuhitimu. Kwa hivyo unajua majirani waliongea wakafika mahali wakaagree. Unajua msichana akaenda na anaenda kuwa daktari. So mzee anaona huyu ni daktari. So akajua kijana wangu akiwa daktari wako sawa. Kijana akamwambia si huyu, kakata. Mzee alimchemkia. Nauliza, ni mzee anaoa ama ni kijana? Sasa mbona unamchemkia? Kama umemadvise wa huyu na amekataa, mbona umlazimishe? Na wakiona alafu divorce wachane, what will you do? Wazazi siku hizi, tuache kuwasukuma watoto wetu saa zingine, si vema. Na nikimalizia eneo la Bamburi Mombasa. Bamburi Mombasa, kuna jamaa mmoja wa hapa alikiri kuwa pombe na fegi zimefanya maisha yake kuwa magumu mno. Jamaa ambaye ni bingwa wa kupiga mtindi na kuvuta sigara hadi akapachikwa jina la Garimoshi mtu mtaani, yani anaitwa Garimoshi mtu mtaani. Hey, jina lake kwa sababu ya kuchapa fegi na kunywa pombe. Yaani jamaa anasema huyu ni bingwa. Sasa mwenyewe amefika mahali, ni hatua moja, amediscover kwamba pombe na sigara zimemfanya anaishi maisha ya kichochole, anaishi kwa madeni na kadhalika, lakini mwenyewe hataki kuacha. Sasa kama umejua ni mbaya, mbona unaendelea kutumia? Ama kweli wanasema huu ni ufungwa. Huu ni ufungwa. Mungu akomboe watu wote ambao kwenye kufungwa kwa aina hii kwa jina la Yesu Kristo. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe. Just click kwa hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa kando kuna alama ya kengele, click pale, inaitwa notification bell, alafu copy the link and share hapa juu. Alafu weka comment yako pale, nijuze unatazama ukiwa wapi na maoni yoyote ambayo unayo, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.